Natumia utatupa mistari miwili mitatu mbele ya producer bana ndani ya studio, alafu kwenda kusuasua ukatoka bila mistari. Mambo gani haya? Lakini kazi nzuri Lofty. Studioni St P mwenyewe. Karibu katika KTN Leo Weekend.
Yes. Ah, nashukuru bana.
Ehe. Ehe.
Wanakuona tu bana.
Unatoka Malindi straight mpaka Nairobi.
Do bana. Mpaka Nairobi.
Mbona uko kabase Mombasa basi?
Do Mombasa bana.
Nini kilikushinda Mombasa?
Si ati kuwa ati kuna chochote kilinishinda kwa sababu pwani bado hakujanishinda bado natazamia kurudi, lakini kwa sasa this is a land that lazima tuteke hichi kisiwa kita kisiwa cha Nairobi, lazima tukiteke nyara, lazima hili jiji yani litutambue, halafu sasa kitu tutakachosomea huku ndio tutaweza kupeleka kule.
Ama pwani kwa jumla? Ehe. Ehe. Jiji. Naam. Naam. Mhm. Umetunga ama umewaundia muziki Bahati, Willy Paul, Kambua.
Yeah. Ndio.
List ndefu hiyo.
Ah, ndefu kiasi yake lakini.
Ehe. Na vibao vimevuma. Wasikiaje? Ukijua kazi ya mikono yako, subira yako, bidii yako imejenga wasanii kiwango kile.
Kusema ukweli
Maana Bahati wajua iliingia katika safu ya usanii na ndio huyu ameenda.
ndio huyo ashapanda.
Willy Paul huyo, Kambua hao.
Ndio.
Eh?
Mimi nikiangalia vile nafurahia kwa sababu huwa inanijulisha ya kwamba maisha yangu haya si yangu peke yangu.
Naam. Naam. Aha.
Lazima nijigawanye na wale wengine.
Na wale wengine.
Kwa hivyo nikiona watu yani wanasikia mziki wangu wanasema mazee hiyo same people with that beat, wanasema niko zile za nashukuru Mungu sana.
Aha. Aha. So kuna baadhi wanalalamika wanasema nyinyi maproducer muziki, haswa wale wanamproduzia Bahati muziki, mnampoteza kijana.
Aha.
Kwa mtu asiyejua muziki wa Injili kisawasawa, mtu asiyejua kama Bahati ni msanii wa muziki wa Injili, ukisikia mara nyingine unaweza ukapotea ukafikiri muziki wake ni secular sana.
Kivipi? Yeah. Yeah. Yeah.
Kibao chako you are my lover.
Yes.
Eh?
Kwangu mimi unajua it was very interesting.
Naam. Maproducer mmelaumu mnawapoteza wasanii hasa wa Injili.
Si hivo sana.
Naam, ni vipi?
Kuna kitu kimoja ambacho mi huwa nakitilia maanani sana.
Naam. Mhm.
Lazima nijue hiyo nyimbo inaenda wapi, kwa sababu hakuna nyimbo yenye ni ya kila mtu.
Naam.
Yeah? Kuna nyimbo zingine sizisikii.
Mhm. Mhm.
Ushaona? Kwa hivyo ile nyimbo tuseme kama Bahati, kabla kurekodi aliimba hiyo nyimbo nikamwangalia, nikamwambia mwanangu wewe utasulubiwa eh.
Mhm. Mhm.
Ushaona? Lakini sasa kulingana na mimi vile alinieleza kwa nini ametunga huo wimbo.
Naam. Naam.
It was a personal song.
Mhm. Okay.
We all know, tunajua Bahati ametoka wapi, yale maisha yenye amekuwa nayo.
Naam.
Kwa hivyo yani alikuwa anaimba wimbo kwa yeye mwenyewe, kwa sababu unajua palipo na Mungu kuna upendo.
Naam. Mhm.
Anayependa ni nani?
Naam.
Si is a lover.
Mhm.
If God is love, then can you separate the lover from love?
Mhm.
You definitely can't.
Okay. Mhm.
But mimi lazima hiyo nilielewa, kwa sababu pia mimi kuna pahali natoka.
Mm. Mm. Naam.
Jo, kutoka Malindi mzee, kutoka pwani kutoboa wanga ni ngumu sana.
Ehe.
Kwa hivyo ndio.
Sasa mara muda unakwenda kweli kweli.
Aha.
Kulikuwa na mzozo kati ya Willy Paul na Bahati muziki.
Ndio. Yeah.
Upo katika hiyo mix. Ni producer wewe unayezungumziwa, ni producer mwingine?
Mimi sipo kwa hiyo mix.
Maana umefanya kazi na wasanii hao wote wawili.
Labda si kwa mimi kila msanii namchukulia kivyake.
Naam. Aha.
Yeah, kila msanii namchukulia kivyake na naheshimu kazi yangu sana.
Mhm. Naam.
Na hata ningekuwa mimi hapo sijui, yani kitu kama hicho hakiwezi fanyika kwangu.
Mm. Wasifanyika. Naam.
Ni ile tu hype na media and then politics and all that, so
Mhm. Aha. Mbona muziki wa wasanii wa pwani, watu wa pwani wanapenda sana muziki wao, wanawaenzi wasanii wao.
ndio. Yeah.
Mbona muziki wao haugongi sana, hauvumi sana kama wasanii wa Nairobi?
Yeah.
Kuna kwa maana kibao kizuri kile kiko hewani kwa sasa cha Susumila
Susumila na Dazlah.
na Dazlah Kide Kide.
Kide kide.
Nilisikia kwenye redio mwenyewe nikasema yes, lakini nilipoitizama the song is falling apart. Inaenda inapotea. Na si peke yake, kuna wasanii wengine muziki safari ya kwanza unasikia ni mzuri alafu unapotea kabisa, msanii anapotea.
Kuna wasanii wengi ndio.
Ile hali Nairobi unaingia muziki na unakwenda kwenda mwaka mzima.
Na unakwenda.
Tatizo lipo wapi ambapo wasanii wa Mombasa wanakosea?
Nafikiri kitu chenye kinafanya wasanii wa Mombasa, makosa yenye wasanii wa Mombasa wanafanya ni knowledge.
Mhm.
They don't know, hawajui.
Mm.
Okay, sawa, nisha rekodi nyimbo, nitaipeleka wapi?
Naam.
Kwa sababu lazima ujue watu.
Mhm. Mhm.
Ushaona? Nairobi kuna industry kubwa sana. Ni pahali wanaweza wakaja, wakashikana na wasanii wa Nairobi, wakasoma.
Mhm.
Mi pia natoka Mombasa kuja huku ilikuwa ngumu, lakini nilishikana na hawa jamaa wakanionyesha ukitoka hapa wapeleka hapa, wapeleka hapa.
Naam. Mm. Mhm. Kwa hivyo hawana mtu wa kumshika mkono.
Hawana watu wa kushika mkono.
Lakini ndio nyinyi ambao mko Nairobi mwashike mkono, mbona hamwashiki mkono wenzenu?
Mimi nakwambia siasa za Mombasa niliziweka kando kidogo kwa sababu kuna siasa sana.
Aha. Naam. Mhm.
Kwa sababu nafikiri kuna ile saa ingine unatosheka, unajua?
Naam.
So wametosheka.
Mi nyimbo yangu ikichezwa, ikichezwa hapa, ikichezwa hapa, ikichezwa hapa. Sasa mi kuna time nilisema kwa group fulani, atakayenihitaji mimi atakuja Nairobi atanipata, nitamuonyesha penye pa kwenda.
Ishatosha. Naam. Mm. Je, hela kwa haraka.
Yeah.
Wasanii wa Mombasa wanakosa hela. Kwa sababu video kwa mfano kuunda video moja bahati ni kama 200,000 na Mombasa wasanii wamefika kiwango hicho cha kutoa 200,000 kwa video ama kurekodi muziki.
Ndio. Inategemea.
Naam.
Mimi the philosophy that I use is, sidhani kama unahitaji pesa kufanya kitu.
Mm. Mhm. Naam.
Toa kitu kizuri. Ukitoa kitu kizuri kila mtu atataka kuwa part ya hiyo kitu.
Mhm.
Ushaona? Kama uko na nyimbo nzuri kama Kide Kide, if we shot the video, but ukiangalia venye tuna charge na venye tulichaji hiyo, kwa sababu yani ilikuwa ni nyimbo nzuri, ushaona?
Naam. Mhm. Mm. Nyimbo nzuri. Naam. Mm.
Kwa hivyo sawa, hatuna basi tutasaidiana vipi?
Aha.
Ushaona? Sasa sidhani, toa kitu kizuri alafu sasa uachie sasa, okay, nina kitu kizuri, ndio watu wakisukume.
Alafu watu wakisukume na Wakenya waikubali.
Ndio.
Naam, St P, ningependa kuendelea lakini muda umenipa kisogo. Asante sana na natumai basi utawashika mkono wenzio kutoka Mombasa, kutoka Pwani.
Nashukuru sana man, nashukuru sana pia kwa wakati wako. Mimi nilisema anayenihitaji mimi anajua kwa kunipata.
Wafike kiwango kilichofika. Sawa.
Ndio.
Na mtazamaji, basi umemsikia St P, msione kana kwamba matoroka watu wa Pwani, wasanii kutoka Pwani, mkimtaka yupatikana. Na maisha yake yuko hapa jijini Nairobi, anaunda muziki wa wasanii maarufu wa Nairobi. Je, nyinyi wa Pwani mko wapi? Asante mbali, basi narudi na taarifa za spoti.